Amen.
Naomba nirudie tena. Ile Yohana 8:32 inaweka wazi, inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hii kweli ni nani? Huyu kweli ni neno la Mungu, kwa maana nyingine ni maarifa ya Mungu. Hakuna yoyote ambaye anaweza kuwa huru kama hana maarifa. Kwa hiyo hata kama ninakuombea ni lazima nikufundishe. Leo Roho Mtakatifu amenifundisha kitu kimoja, akaniambia jinsi kiu yako ya maarifa inavyoongezeka inatafsiri kuongezeka kwa ushirika wako. Yaani unavyokuwa unatamani maarifa zaidi ni tafsiri ya kuwa unamtamani Mungu zaidi. Na unapoona kiu ya kutaka maarifa haipo, ni tafsiri ya kwamba sababu huna kiu ya kumtafuta Mungu, kutafuta maarifa ni tafsiri ya kwamba Mungu na wewe ni kama mna ugomvi. Amen. Watu wengi sana hawajui hili. Kwa hiyo wanadhani kumtafuta Mungu ni kutafuta nguvu zake. Hapana, kumtafuta Mungu ni kutafuta maarifa yake. Unapoona hutamani kujifunza, kuna muda unakaa kusikiliza, unaona kama muda unaenda tu, kwa nini asituombee? Ni tafsiri ya mtu ambaye tayari wewe ushirika na Mungu sasa haupo. Humtaki Mungu, unataka vitu vyake. Kuyataka maarifa ya Mungu ni kumtaka Mungu mwenyewe. Amina. Maandiko yanaweka wazi, yanasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Inaendelea inasema, kwa kuwa umekataa maarifa yangu, nami nimekukataa wewe. Amen. Kwa hiyo kukataa maarifa ya Mungu ni kumkataa nani? Mungu. Ukiona ujisikii raha kusikiliza mafundisho, unataka maombezi tu, ni tafsiri ya mtu aliyemkataa Mungu. Maana yake ni ngumu sana kuwa huru. Haleluya. Kukataa maarifa ya Mungu ni kuikataa kweli ya Mungu. Kuikataa kweli ya Mungu ni kuwa mfungwa. Haleluya. Kweli ya Mungu ni Yesu mwenyewe. Unavyokataa maarifa unamkataa Yesu. Kanisa liko hapa kwa sababu watu wengi wana vitu kwenye vichwa vyao ambavyo sio maarifa ya Mungu. Wana maarifa ya wanadamu, sio maarifa ya Mungu. Kwa sababu maarifa ya wanadamu siku zote yanafurahisha, yanasisimua. Amen. Lakini Mungu haongei ili akusisimue, Mungu anaongea ili ubadilike. Haleluya.
Amen.
Anza na hapo kwanza, sije ukawa unajiuliza mbona haanzi kutuombea. Haleluya. Ni ibada ya ukombozi. Sasa leo nataka nikufundishe siri moja ya wazi kabisa ya kwamba moja ya kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba unaweza ukawa unaishi, una ndoa, una huduma, una maisha mazuri tu. Amen. Yaani watu wakikuona umependeza, amina. Lakini ukweli ikawa ni kwamba wala sio wewe. Sijui kama unanielewa. Yaani ni kweli kabisa tunamuona nani, labda Esther. Amen. Lakini sio Esther. Kwa maana nyingine unaweza ukawa unaishi Mwanza, lakini ukweli ni kwamba wala hauishi Mwanza.
Amen.
Umefichwa Mtwara huko ndani ndani. Amen. Na mara nyingi utakuwa unaota ndoto mara huko hiyo mitaa, uelewi huku nilikuwa nafanya nini. Bahati mbaya kuna wengine unaishi kabisa, lakini kila siku unaota upo makaburini. Ni tafsiri ya kwamba upo makaburini. Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Okay. Hapo naomba tuanze kitu kimoja ili hili jambo lielewe. Cha kwanza lazima ujue mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu. Amina. Kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Kwa sisi tunaelewana? Twende pole pole ili nisije nikakuacha peke yako. Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Kama una Biblia hapo, naomba utusomee Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mna mwenye Biblia? Okay, Wathesalonike wa pili. Yes, itakuwa wa pili, sio wa kwanza. Okay, ni wa kwanza hiyo hiyo. Kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu na roho zenu na mili yenu. Vitu vitatu vimetajwa: nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni nini? Mwanadamu yote ameumbwa kwenye hizo eneo tatu. Ukisoma kwenye ile Mwanzo utagundua Mungu alichokifanya ni kwamba kwanza alitengeneza mwili, alafu maandiko yanasema naye akampulizia pumzi ambayo ni roho, akawa nafsi hai. Haleluya, akawa nafsi hai. Sasa lazima ujue mwanadamu ni roho yenye nafsi ndani ya mwili. Mwanadamu sio mwili. Mwanadamu sio mwili. Kwa hiyo tukikuona unatembea barabarani haina maana ni wewe. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa sababu mwanadamu sio mwili. Mwanadamu ni ile roho ya ndani, ni mtu wa ndani ndo mwanadamu. Maana maandiko yanasema naye akawa nafsi hai. Haleluya. So mwili haina, yaani tukikuona unatembea ukipita hivi haina maana ni wewe. Amen. Kwa hiyo kama una macho ya rohoni, kuna uwezekano ukamwangalia mtu alafu ni kama ukaonyeshwa labda yuko shimoni. Amen. Unaweza kuwa unajiuliza hiki kitu unachokiona ni nini kama huna haya maarifa. Kwa sababu unachoamini ni huyo ambaye unamuona hapo. Mwanadamu sio mwili. Mtu sio mwili. Mtu ni roho yenye nafsi ndani ya mwili. Maana yake nini? Anaweza akawa tayari hayupo kwenye mwili. Na anatembea, sema haleluya. Na anashiba, sema amina.
Amen. Amen.
Very possible. Hebu hiyo kwanza uielewe hapo, mtumishi wa Bwana. Sasa kila mwanadamu amegawanyika sehemu mbili, kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Haleluya.
Amen.
Mtu ndio huyo tunayeona na macho na miguu, tunaweza kumgusa. Mtu wa ndani anakaa ndani yako, lakini huwezi ukamgusa. Amen. Ni mtu katika roho, haonekani. Haleluya. Kwa macho ya nini? Ya damu na nyama. Huyu wa ndani ndo anaweza akachukuliwa, na akichukuliwa huyu haina maana kwamba utakufa, kwa sababu anachochukua ni nafsi. Pumzi unaachiwa kama kawaida. Haleluya. Kumbuka shetani hawezi kuua roho. Unanielewa? Kwa sababu na roho ndo pumzi. Kwa maana nyingine shetani hawezi kumuua mtu. Sawa eh? Anaweza kuua mwili. Sawa eh? By the way, kuna kifo ambacho ni kutengana kati ya roho na mwili. Kwa mfano ukikatwa shingo, si utakufa? Si ndio eh?
Amen.
Ehe. Lakini kuna mtu ambaye hajakatwa shingo, sawa eh? Lakini kilichofanyika ni nini? Mtu wake wa ndani amechukuliwa. Sasa kuna mtu ananiuliza anachukuliwaje? Kwanza huyo mtu wa ndani ndo nani? Ngoja nikusomee kwenye Biblia, sio kasema nakudanganya. Wakorinto wa pili 4:16. Labda nataka niombe maombi ya ajabu kidogo. Sema ya ajabu.
Ajabu.
Yaani kuna watu mbwa hapa mnanisikiliza wala sio nyie. Leo ndo mtajua. Amen. Wewe ukawa hapa halafu ukawa unateseka teseka. Haleluya. Wewe yaani wewe hujakamilika bado. Amen.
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 Kwa leo tutamrudisha yule walimuiba. Sema amen.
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 Ukisoma ile wa Korinto wa pili 4:16.
Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa ndani unachakaa. Okay, sorry, utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Sasa hii utu, hakuna utu bila kuwa na mtu. Amen. So kama kuna utu wa ndani, maanake kuna mtu wa ndani. Kama kuna utu wa nje, maanake kuna mtu wa nje, si ndio?
Yes.
Okay, kwa Kiingereza inasema for which we faint not, but though our outward man perish, maanake kuna outward man, yani mtu wa nje. Kiingereza imeweka vizuri, yet the inward man is renewed day by day. Maanake kuna outward man alafu kuna inward man, yani kuna mtu wa ndani alafu kuna mtu wa nje. Na mtu anaelewa hapo?
Amen.
Lakini pia ukisoma ile Warumi 7:22, Warumi 7:22, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Okay, kwa Kiingereza, for I delight in the law of God after the inward man. Yani mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni yupi? Mtu wa ndani ni yule unayemuona kwenye ndoto. Amen. Andika hiyo itakusaidia. Nadhani mnaandika. Sifundishaji watu wasioandika. Poteza muda. Haleluya.
Amen.
Mtu wa nje tunamjua ndio huyo. Amen. Hiyo wa Korinto nilisema ni wa pili 4:16. Kuna mtu anauliza hapo kwenye, kama hujaelewa kitu unauliza tu kwenye message hapo. Korinto wa pili 4:16 inazungumzia mtu wa ndani na mtu wa nje, lakini pia kuna Warumi 7:22 inazungumzia mtu wa ndani na mtu wa nje. Haleluya. Sema amina.
Amina.
Okay, sasa nimekwambia mtu wa nje ni yupi? Ni huyo anayeonekana, ni huo mwili. Amen. Mtu wa ndani ni yupi? Ni yule unayemuona kwenye nini? Kwenye ndoto.
Nenda.
Anafanana na wewe na kila kitu, lakini hana mwili wa nyama, ana mwili wa roho. Sema amina. Ana mwili wa roho, ana mwili wa roho, lakini ana mikono, ana miguu, ana macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye deliverance ambao tunafanya deliverance, unaweza ukakutana na mtu unamuombea, mguu wake umekatwa, ni kilema. Manake mtu wake wa ndani ni kilema, japokuwa huku duniani anatembea na miguu yake miwili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kutana na mtu hana macho, macho ameyatoa. Amen. Au ni kipofu, macho yake ya rohoni ni kipofu, haoni. Amen. Huyu kipofu maana yake ni nini? Huyu maana yake hawezi kuona katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mtu wake wa ndani ni kipofu. Kuna mtu ananielewa? Ni kipofu, japokuwa huku duniani anaona vizuri tu. Amen.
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 Kuna mtu ambaye katika ulimwengu wa roho, mtu wake wa ndani ambaye anaishi katika ulimwengu wa roho, mtu wake wa ndani amekatwa ulimi au ni bubu, wamemfanya asiweze kufanyaje? Kuongea. Kwa hiyo ulimi wake ni kama umefungwa. Amen. Lakini huku duniani anapiga stori kama kawaida. Kuna watu ambao hawana mikono, watu wao wa ndani, mtu wa ndani ameshakatwa mikono, lakini huku duniani unaendelea vizuri. Sasa hawa ndio huwa hawashiki hela, hawafanyi chochote. Sema amen.
Amen.
Ni somo gumu kidogo kulielewa, lakini nataka nikuhakikishie
Mm.
kuna uwezekano kabisa ukawa unatembea vizuri tu barabarani, lakini wewe wala mtu wako wa ndani hayuko na wewe. Maana yake huwezi ukaishi maisha ambayo Mungu anataka uishi, kwa sababu Mungu anaongeaga na mtu wa ndani. Mtu wa ndani akifungwa, umefungwa wewe.
Mm.
Mtu wa ndani akikatwa miguu, huwezi kupiga hatua. Mtu wa ndani yakiondolewa macho, huwezi ukaona. Haleluya.
Mtu wa ndani akikatwa viganja vya mikono maana yake ni nini? Hauwezi ukafanikiwa kwenye eneo la uchumi. Na wanachukua mikono wanaitumia. Unajua hawa mama mantilie wengi ni washirikina wengi wao. Ukiwa makini sana, kama unachunguza, Mungu akupe neema, unaweza kukutana na vitu mpaka wewe mwenyewe ukashangaa. Kuna mama ntilie utaona kabisa anatumia mwiko. Haleluya. Lakini ukiangalia vizuri sio mwiko, ni mkono wa mtu. Na huu mkono wa mtu sio mkono huu unaofikiri eti huu wa mwili. Amen. Ni mkono wa roho. Amen. Wanakoroga hivi ndio maana wengine hawauoni. Haleluya. Kuna mtu amekatwa huo mkono kwa sababu ipi? Mkono wake pengine una bahati, mkono wake una baraka. Wanapokorogea wali wake pale, leo nitaongea vitu vya ajabu, naomba tusikilizane.
Amen.
Anapokoroga pale ile mboga inakuwa tamu, sema amina.
Amina.
Amen.
Na wateja. Na hayo ndio masharti amepewa na mganga wake. Lakini wewe ndugu yangu ukija ambaye macho yamepigwa ukungu, unaweza tu kaona ana mwiko mzuri, mwiko wa kisasa, sema amina.
Mm.
Lakini ni mkono wa mtu. Nataka nikuhakikishie, mtu wa ndani, haleluya, mtu wa ndani anafanana na mtu wa nje kabisa. Yule mtu ambaye unamuona kwenye ndoto ndo mtu wa ndani. Kumbuka huyo mtu wa ndani anaweza akakimbia, anaweza akapigwa akakatwa mkono. Amen. Kuna watu mmewahi kuota hivyo, umekatwa mkono, lakini ni utani, umekatwa kweli mtu wako wa ndani. Amka ukaangalia mkono, jamani bado upo. Ni kweli upo, lakini ni mtu wa nje huyo. Mtu wa ndani tayari wameshachukua nini?
Mkono.
Mkono. Kwa hiyo kuna watu ni vilema kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu hawana mikono kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina.
Amen.
Amina.
Kila kitu kinaanzia kwa mtu wa ndani. Mungu akitaka kukubariki anambariki kwanza mtu wa ndani. Sema amina. Kwa mtu wa ndani akiwa amekamatwa, umekamatwa.
Amina.
Mtu wa ndani akiwa kilema, hakika yake huwezi kupiga hatua. Hiyo biashara haiwezi kaenda mahali popote. Sema amina. Kwa maana leo tunataka tumrudishe huyo mtu wa ndani.
Amina.
Amen. Kokote alikoshikwa.
Amen.
Sasa mtu wa ndani anaweza akachukuliwa mzima mzima. Amen. Kama alivyo. Maana hiyo ni nafsi. Amen.
Amen.
Akachukuliwa mzima mzima au kikachukuliwa kiungo chake. Yaani asichukuliwe mtu wote wa ndani. Ikachukuliwa tu sehemu ya labda mkono au mguu au jicho. Okay, ngoja niwaambie. Mimi nimekutana na tena huyo dada, sikuwahi kumwambia. Huyo dada sikuwahi kumwambia hicho kitu. Huyu dada alikuwa kilema, hakuwa na miguu. Lakini sio anazurura kuliko kawaida. Sema amina. Lakini miguu wameshachukua, miguu ya mtu wa ndani.
Amina.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Nakuelewa Pastor.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anakaa ndani, ni mtu ambaye ana mwili wa kiroho hauonekani. Lakini pia huyu mtu wa ndani anafanana na mtu wa nje kabisa. Sawa eh? Huyu mtu wa ndani yeye haonekani kwa sababu hana mwili huu unaonekana. Lakini pia huyu ndiye unayemuona katika ndoto. Haleluya.
Amina.
Naomba nirudie, kuna pointi Roho Mtakatifu anataka nirudie. Wewe sio mwili. Mwambie, hebu sema mimi sio mwili.
Mimi sio mwili,
Mimi sio mwili,
Mimi ni roho
mimi ni roho
mimi ni roho
yenye nafsi
yenye nafsi
yenye nafsi.
ndani ya mwili.
ndani ya mwili.
Kwa sababu nanisikiliza hapa haina maana eti wote mpo hapa. Amen. Kwa sababu unaweza kuongea au kwa sababu unaweza kutembea au unaweza ukashika hiyo simu, haina maana una mikono kwa mtu wa ndani. So sio kila mtu yuko hivyo. Ni very easy ukijua, sometime utaota kwenye ndoto umekatwa miguu, utaota kwenye ndoto una vidole, utaota kwenye ndoto huna hiki na hiki. Sema amina. Ni tafsiri ya nini? Kuna kitu kimetokea kwa mtu wako wa ndani. Lakini kuna wengine sasa, niwasomee ile andiko kabla tujaingia kuomba.
Isaya 42:22. Naomba ili andiko kila mtu asome kabisa. Isaya 42:22. Haleluya. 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 Isaya 42:22. Ingia kwenye simu yako tu na ubarikiwe.
Amina.
Ele mona kazele mona hante kemeli ya monde sika tele ya mori ya tos na dala da barada bo seketeria mo seketeria manda rabo sheteri bokoria mahasi. Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, na wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, hata hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Maana yake, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii ina tafsiri. Kumbuka Mungu anasema na wana wa Israeli, sio kwamba hao wamekufa, sio kwamba wapo kwenye mashimo. Wapo kabisa, wanatembea vizuri tu. Amina, ni wazima kabisa. Lakini anasemaje? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Sasa wameibiwa vipi wakati wanaendelea na maisha tu yao kila siku? Amina.
Amen.
Amen.
Unanielewa? Na anakuja anazungumza, anasema ni watu walioibiwa. Ngoja nikwambie sasa, nafsi ya mtu, I mean, mtu wa ndani anaweza kufanyiwa mambo yafuatayo. Amen. Jambo la kwanza, anaweza kuibwa. Yaani anaweza kuibwa huyo mtu wa ndani, akaibwa kabisa, akachukuliwa. Amen. Yaani ukawa kila siku unaota upo kwa bibi yako. Usiseme ile ni nafsi yangu, yule ni wewe. Haleluya. Kwa mfano, kuna watu hawa walioibwa ni watu gani? Ni misukule wanaotembea. Yaani ukisikia msukule haina maana eti amekufa. Sio kila msukule. Yaani unaweza ukawa unatembea kabisa ndugu yangu, unavaa na unyunyu unapulizia, lakini unakuta ni msukule. Haleluya.
Amen.
Maana yake umeibwa. Kwa adui anaweza kukuiba. Akikuiba maana yake lengo ni nini? Anataka akutumie. Sema amen. Hawa ndo sometimes wanaenda mashambani kulima huko.
Amen.
Sema amina. Wengine wanaenda, hawa ni wale wanaofanyishwa kazi. Kila siku unaamka tu umechoka. Amen. Kiuno kinauma leo watumishi. Haleluya.
Amen.
Ukifika tu msimu wa mvua wewe kila siku unasumbuliwa na kiuno. Haleluya. Msimu wa mvua kiuno hakikai vizuri.
Amen.
Haleluya. Maana yake wanakupeleka kwenye mashamba kulima huko. Sasa mtu wako wa ndani akipiga jembe akichoka, na wewe lazima uchoke huko. Kumbuka mtu wa ndani anaweza kulima kabisa, analima vizuri. Haleluya.
Amen.
Pata neema utaota, unaweza ukaonyeshwa, kwa sababu ndoto ni ulimwengu wa roho. Unaweza ukaonyeshwa unalima. Amen. Unapiga jembe kweli kweli. Kwa kitu cha kwanza mtu wa ndani anaweza kuibwa, cha pili anaweza kutekwa. Hawa ndo mnaotaga upo kwenye chumba cha giza. Wengine unaota kabisa umefungwa mahali na kamba. Amen. Upo kwenye kiti wamekufunga. Ni tafsiri ya mtu wako wa ndani kwamba ametekwa. Lakini wengine wamenaswa katika mashimo. Kuna siku niko naomba nikaonyesha watu wanatoka kwenye mashimo. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie kuna mashimo. Kuna siku nilikuwa namuombea, sasa mtaji huyo dada, nilikuwa namuombea mume wake alikuwa amechukuliwa msukule. Amen. Wakati namuombea yale maspiriti akasemaje? Tunamtoa kwenye mashimo, alikuwa kwenye mashimo na wenzie. Kwa hiyo kuna mashimo, ufikiri ni utani. So unaweza ukawa duniani kabisa unakula unapendeza, amen. Lakini upo kwenye mashimo. Maana yake ni nini? Utajikuta maisha yako hayapigi hatua. Haleluya.
Amen.
Lakini pia maandiko yanasema wamefichwa katika magereza. Kuna watu wamefichwa magereza, rohoni kuna magereza. Na hawa ni watu mara nyingi mlango mkubwa ni uchungu.
Kutokusamehe. Hawa ni watu ambao wameshafichwa kwenye magereza. Ni very easy. Kwa maana Yesu akasemaje? Hakikisha unapatana na ndugu yako haraka kabla hujaenda kushtakiwa kwa kadhi, usije ukatupwa gerezani. Mlango mrahisi sana wa adui kukufunga na kukuficha kwenye magereza ya kiroho ni pale unapoishi kwa uchungu, hasira. Ndio maana watu utakuta wana magonjwa, wanasumbuliwa na presha, wanasumbuliwa na mioyo yao, mara mashimo kwenye moyo, kwa sababu huo ni mlango mkubwa wa adui kukuficha. Yaani kitu kingine, wamekuwa mawindo. Wewe unaota kila siku unakimbizwa, unakimbizwa, unakimbizwa. Mtu wako wa ndani anatafutwa. Amen. Amina. Mtu wako wa ndani anaweza kuwindwa.
Amen.
Ndio maana unaota mara mapolisi wanakutafuta, mara unaota hiki, ni tafsiri ya mtu wako wa ndani kuwindwa. Sawa eh? Yaani Mungu anashangaa, anasema hakuna anayesema rudisha.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuna mtu amenielewa hapo?
Amen.
Amen.
Kwa leo tutaenda kuomba Mungu atusaidie.
Amina.
Na kuomba Mungu atusaidie.
Amen.
Ala da baradias ya katoria manda rapasitili. Uko tayari tuombe?
Niko tayari.
Umeamini ambacho nimefundisha? Maana nimekwambia mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Jichunguze kwenye maisha yako, kama kuna ndoto unaota kila siku uko mahali, maanake mtu wako wa ndani amefanywa mateka hiyo eneo. Amen. Aidha wanatumia nyota yako, wanatumia kibali chako, wanatumia uongozi wako.
Amen.
Kila siku unaota hiyo eneo, unaota hilo eneo, unaota hilo eneo, unaota hilo eneo, alafu unaota na ulishaondoka. Amen. Mwingine unaota shule ya msingi kila siku, maana yake mtu wako wa ndani alikamatwa ukiwa huko.
Amen.
Mara nyingi au unakuta maisha yako hayaendi. Haleluya. Unakuwa na maisha magumu.
Amen.
Leo Yesu anataka akusaidie, akusaidie. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
asante kwa neno lako,
asante kwa neno lako,
asante kwa upendo wako.
asante kwa upendo wako.
Nisaidie leo.
Nisaidie leo,
Nimesikia neno lako
nimesikia neno lako
na nimeamini.
na nimeamini.
Na ikiwa kuna uchawi wowote,
Na ikiwa kuna uchawi wowote,
ikiwa nimeibwa mahali popote,
ikiwa nimeibwa mahali popote,
au kufichwa mahali popote,
au kufichwa mahali popote,
au kutekwa mahali popote,
au kutekwa mahali popote,
ninatoka leo katika jina la Yesu.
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 Amen.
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 Wengine niliwaambia mje na picha, nadhani kama hivyo. Kama picha ya mtu hapo utaiweka hapo kwenye screen wakati naomba. Utawasha hiyo video alafu utaiweka hapo, nitaangalia hiyo. Kuna alama ya video hapo, kiklik video inaonyesha. Sawa? Nasema ukibonyeza inaonyesha. Leverandas Katelia Paradise Kepelia. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
niko tayari sasa
niko tayari sasa
uhalali wowote wa adui kunifunga.
Uhalali wowote wa adui kunifunga.
Baba, ninaomba toba na msamaha.
Baba, ninaomba toba na msamaha.
Nitakase na kabisa.
Nitakase na kuniosha kabisa
Katika jina la Yesu.
Katika
Katika jina la Yesu.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Samehe dhambi zangu zote.
Samehe watu wa familia yangu
Samehe watu wa familia yangu
Samehe watu wa familia yangu
kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba kuanza kuomba sasa hapa. Kwa hiyo nimeweka wazi nikakwambia, mwanadamu yeyote na utu wa ndani na utu wa nje, mtu wa ndani na mtu wa nje. Mtu wa ndani haonekani, mtu wa nje anaonekana. Unaweza ukawa unatembea barabarani lakini sio wewe. Yaani wewe ambaye ni roho haupo. Amen. Mwanadamu ni roho, lakini pia hii roho ina nafsi ndani ya mwili. Roho shetani hawezi akaiiba, lakini anaweza akainasa. Anaweza kuinasa mahali, akaifungia mahali, akaiba, akafanya ambacho hawezi kufanya ni kuiba tu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambacho hawezi kufanya ni kuiua tu. Haleluya. Kwa hiyo
Amen.
Amen.
ukifika muda wake ambao Mungu ameandika kwamba huyu atakufa tarehe fulani, huyo mtu wako wa ndani yeye anaondoka, shu, anaenda kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anaenda ambako anapaswa aende. Kama ni wapi kule wanapaita kifua cha Ibrahim, kifungoni anaenda. Haleluya. Anasubiria hukumu. You have to know that. Ujue hicho. Uwe na hiyo picha. Mtu wa ndani ana mikono na miguu. Wengine wakati naomba utaona mikono, wengine sio kwamba mikono imeibwa au miguu, lakini imejeruhiwa. Sema imejeruhiwa.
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 Unaweza ukawa na majeraha kwenye mkono, kwenye mguu, mtu wako wa ndani huko amekimbizwa, amepigwa risasi labda. Amen. Kwa hiyo sasa
Amen.
Amen.
kupigwa risasi kwenye mguu, utakuta hatua zako pia zina madhara. Mwingine ni nyoka alikung'ata kwenye mguu. Amen. Kwa hiyo mtu wako ana sumu kwenye mtu wa ndani ana sumu, utakuta hatua zako hazipigi. Au kwenye mikono umeng'atwa na nyoka, maana yake ni sumu imewekwa kwenye nini? Kwenye eneo la uchumi wako. Huwezi ukaona mambo yakienda vizuri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Mungu atakusaidia kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Sasa unaweza ukafumba yako, niombe hapa. Kama unaweza kuweka video yako hapo nikuone vizuri, hamna shida, unaweza ukawasha. Mimi usinikodolee macho, unafumba macho. Amen.
Oh.
So nakuombea, umeniangalia kama vile una kama TAKUKURU. Haleluya.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa katikati ya watoto wako hawa. Malango ya masaa haya naita rehema zako, naita upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ni kweli na amina, nami ninaomba sasa rehema juu ya kila mmoja ambaye kwa imani amejiungamanisha kwa damu ya mwana kondoo. Ukaturehemu, ukatutakase, ukatuoshe kwa damu yako, ukatutakase, ukatuoshe kwa damu yako. Takasa mtu wa ndani, takasa mtu wa nje kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kila uovu, kila dhambi za kulisi ifutike sasa. In the mighty name of Jesus. Napitisha moto ndani ya roho yake, nafsi na mwili. Naita mtu wake wa ndani popote aliposhikwa. Naamuru kila aina ya kiungo cha mtu wa ndani kilichonaswa kiachiliwe kuanzia sasa. Natamka uponyaji wa mikono, wa miguu, kila mahali ambapo kuna majeraha ya mtu wa ndani. I command by the power of the Holy Spirit. I speak healing of the inner man. Natamka uponyaji wa mtu wa ndani, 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 uponyaji wa mtu wa ndani kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Yoyote ambaye mikono yake imeibwa, kwa jina la Yesu, miguu yake imeibwa, kwa jina la Yesu, macho yake ya rohoni yameibwa, yamepofushwa, masikio yaliyofungwa, yaliyopofushwa, in the mighty name of Jesus. Naachilia moto, naachilia moto, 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 moto. Ufahamu wa huyo dada ulioibwa, ufahamu wake ulioibwa, Ukawekwa kwenye kaburi, naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote kilichoibwa cha mtu wa ndani, kilichofichwa kwenye kaburi, iwe ni mikono yako, iwe ni miguu yako, iwe ni macho yako, iwe ni masikio yako, moto wa Roho Mtakatifu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia mikono yake, achia afya yake, achia miguu yake, mikono yake, chochote mlichoiba naamuru kirejeshwe sasa. Macho ya rohoni, masikio ya rohoni, miguu ya rohoni, mikono ya rohoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru kokote mliko mkamata, kwenye mashimo, kwenye magereza, kwenye kaburi, yoyote aliyefichwa kwenye kaburi, makaburi, kaburi, ewe kaburi, na kuamuru mtapike, tapika, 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 achia huyo dada, rudisha, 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 rudisha. Wachawi na waganga mliokamata nafsi yake, mliyemshika mtu wa ndani, mnamtumikisha, mnamtumikisha huyo dada anayeota anafanyishwa kazi kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. In the mighty name of Jesus. Aachiliwe. Achia mtu wake wa ndani, achia huyo mtu wa ndani, achia huyo mtu wa ndani. Natamka rudisha, rudisha, rudisha miguu yake, mikono yake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo ambaye mmefunga ulimi wake, huyo ambaye mmekata mikono na miguu, na amuru irejeshwe, irejeshwe hiyo miguu, irejeshwe hiyo miguu, irejeshwe hiyo miguu, miguu iliyokatwa, miguu iliyoharibiwa, kwa jina la Yesu. Leta miguu yake, leta miguu yake. I command healing, I command healing. Narejesha miguu, narejesha mikono, narejesha kwa jina la Yesu. Mmechukua nyota yake, mnamtumikisha. Kila aliye mateka, kila aliye mateka, leta nyota yake, leta nyota yake, leta nyota yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leta nyota. In the mighty name of Jesus, achia nyota yake. Moto, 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 moto. Namtoa kwenye mashimo, namtoa kwenye magereza, namtoa kwenye mashimo, namtoa kwenye magereza, namtoa baharini. Huyo ambaye anaota kila muda yuko baharini, mmemwiba, mmemweka baharini, chini ya bahari. In the mighty name of Jesus. Toka nje, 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 nje ya bahari, nje ya kaburi, nje ya mashimo, kila mahali. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye mmemkamata kwa wachawi, ewe mchawi, achia huyo mtu, njoo nje, namuita nje, namtoa nje kwenye hiyo nyumba, namtoa, namtoa, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Naita wote walio mashambani, naita wote walio magerezani, naita wote walio makaburini, naita wote walio baharini, naita wote walio kwenye magereza, nawaita wote walio kwenye mashimo, kila mahali, kwenye visima, nawaita njoo, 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 njoo. Ufahamu mlioshika, miguu mlioshika, mtu wa ndani mliyemshika, namuita njoo, namuita njoo. Huyo ambaye yupo kwenye shule, hiyo shule, kwenye shule, kwenye shule, kwenye shule, kwenye shule, kwenye shule, kwenye shule, njoo, njoo, njoo. Mlichukua akili zake akiwa shule, mlimchukua akiwa shule. Holy Ghost, Fire, Holy Ghost. Rekisha lia mando robo seketeli. Haya, namdai, namdai, namdai. Imeandikwa, wala hapana asemaye, wala hapana aokoaye, wala hakuna asemaye rudisha. Inasimama kwenye lango katika ulimwengu wa roho kurudisha kila kilichoibwa. Rudisha ufahamu wake, rudisha akili zake, rudisha ndoa yake. Fire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fire. Namdai huko aliko, namdai huko aliko. Hawezi kuolewa kwa sababu mmemshika kwenye mashimo. Hawezi kuolewa kwa sababu yupo kwenye mashimo, kwa sababu yupo kwa bibi yake kijijini, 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 kijijini. Kila aliyefungwa kijijini. In the mighty name of Jesus. Fire, njoo. Toka nje ya hiyo nyumba, toka nje ya hilo darasa, toka kwenye hicho chumba, chumba cha giza, chumba cha giza, chumba cha giza, chumba cha giza. Njoo, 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 njoo. Naita mtu wa ndani, naita mtu wa ndani aliyefichwa kwenye chumba, aliyefichwa kwenye chumba, aliyefichwa kwenye mashule, aliyefichwa Aliyefichwa kwenye chumba cha giza, ajui yuko wapi, namuita njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Awe ni mama yako, awe ni kaka yako, awe ni dada yako, nawaita kokote walikofungwa kwenye hiyo nyumba ya wachawi, kwenye hiyo nyumba ya wachawi, aliyegeuzwa na kuwa msukule, aliyegeuzwa na kuwa msukule, njoo, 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 njoo. Awe Mwanza, awe Kigoma, awe Arusha, namuita njoo, namuita njoo, namuita njoo. Awe nje ya Tanzania, namuita njoo, namuita njoo. Wengine mtajiona ni kama mnatoka sehemu. Haleluya. Mtajiona unatoka kwenye nyumba, unatoka kwenye giza. Njoo, toka kwenye shimo, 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 njoo, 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 njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu nawaita. Yesu anawaita kwenye mashimo, kwenye misitu, kila mahali. Wewe ambaye unaota mara nyingi huko shuleni, in the mighty name of Jesus, njoo, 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 the mighty name of Jesus. Achia mme wake, namuita mme wake kwa majina yake, kwa jina la Yesu. Wenye picha reketeli, kama una jina andika hapo chini. Eremo shenderebo sekete riabashanda rabasika neriamando ribo sekete ramashanda rabasia makuri ya maando reketeli ya mando. Mme wako namuita kokote alikofichwa, mme wako namuita, mme wako namuita, wewe uliyezuiwa kwenye ndoa, mme wako amefungwa kwenye shimo. Fire Holy Ghost, toka, njoo, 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 njoo. Emmanuel, kokote alikofichwa na wachawi, kokote alikoibwa, kokote alikofichwa, kokote alikotekwa, namuita njoo Emmanuel, njoo Emmanuel, njoo Emmanuel, njoo Emmanuel. Petro, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Naona watu wakitoka kwenye mashimo. Rekiteria wako, kuna muda utaona haeleweki nyumbani, kumbe sio yeye, haeleweki sio yeye. Wachawi wameshamchukua, mtu wake wa ndani yuko mahali. Kerima senderebo sika maando shala dabaradia makuri ya maando. Wakishindwa kukuchukua sasa kwa namna ya kiroho, wanamchukuaga mtu mzima mzima, yani wanakuiba kabisa, wanatumia nguvu. Eriba shanda rabose, yoyote aliyeibwa katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, na tamka sasa, njoo, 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 Estomihi, Estomihi fuateli, kokote uliko, Rogasia, kokote uliko, Rogasia, kokote uliko, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Kama rudisha, rudisha enyi wachawi, na waamuru rudisha kila mlichoiba. Restore, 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 restore. Constantine, Constantine, kokote aliko, njoo na kutoa kwa jina la Yesu. Njoo katika ulimwengu wa roho, sauti hii inasikika kwa umbali kwake, kama kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nyumba uliofungwa, kwenye hilo giza, kwenye hilo giza. Jacqueline, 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 njoo, njoo kwa jina la Yesu. Jacqueline Uchi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo, njoo. Margaret njoo, Margaret njoo, Margaret njoo, Josephina njoo kwa jina la Yesu. Joseph njoo, njoo, rudisha, rudisha. Nanyang'anya wachawi, nanyang'anya waganga, nanyang'anya washirikina, nanyang'anya kuzimu, nanyang'anya kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Moto unapita huko, nguvu ya Mungu inafika huko. Waita watu wao, na waita watu wao, toka nje, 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 toka nje. Achia miguu yao, achia mikono yao, achia furaha yao, achia ndoa yao, achia huduma yao, achia kazi yao. Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire, fire Holy Ghost. Eremo shenderebo sekete ria baba shatarabo sekete aramande sika mande rebo shekete mande rebo sika. Huyo John namuita mahali popote, mahali popote aliko, kwa jina la Yesu Kristo namuita njoo, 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 njoo. William njoo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Dikran njoo, Dikran Moshi njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Asimwe, Njoo kwa jina la Yesu, asimwe, asimwe. I command any part of the inner man be restored, be restored, be restored, be restored, be restored, be restored. Reke sekete rebo sekete, riamando robo sekete, riamande robo sia. Kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Rekisha tele mende rebo sia. Njoo, Petro njoo, Petro njoo, Petro njoo, Petro njoo, Petro njoo, kwa jina la Yesu. Regina, washa video, nataka kukuombea. Rimonde keteli bokoria mande. Thank you Jesus. Regina, washa video yako nikuombee. Erimasika, thank you Jesus. Nguvu za Mungu zipo kutusaidia. Hata utaona mtu anatoka Eramoseke, Ruben, John Mwaka, Rosemary, njoo kwa jina la Yesu. Brighton, njoo kwa jina la Yesu. Njoo. I call them wherever they are. Popote walikofika, popote walikoibwa, popote walipotekwa, iwe ni akili, iwe ni huduma, waje nazo, waje nazo. John Mwakangara, John Mwakangata, John Mwakangata, njoo, ufahamu wako urejeshwe. Njoo, karabu sekete, njoo kwa jina la Yesu. Njoo John Mwakangata, ufahamu wako urejeshwe, moyo wako urejeshwe. Njoo kwa jina la Yesu. Erama shende rebosika mande rebokoria, raba shanda rabokoria, eria masekete, koria mande rebosika mande rebosia, shalada baradibosika. In the mighty name of Jesus. Naachilia moto na damu ya Yesu sasa. Nafuta uhalali wa hizo hizo. Mwachieni Regina, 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 Regina. Namuita Petro, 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 kokote aliko. Namuita njoo, namuita njoo, namuita njoo, namuita njoo, namuita njoo kwenye mashimo, kwenye mashimo. Namuita njoo, njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu namtoa huko. Au wachawi mliomchukua, mliomchukua kichawi, mliomchukua kichawi. Haya, njoo, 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 njoo. Namuita toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo giza, toka kwenye hiyo nyumba. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Let the fire come down now. Amandereke sekete, riabashanda rabo sekete, baramashanda rabo sika. Kila aliye naswa, awe ni Brighton, awe ni Ruben, awe ni John, Rosemary, Joyce, kwa jina la Yesu, njoo wherever you are, iwe ni ufahamu, iwe ni nyota yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabo sika mando, yule jina leo hataki kuombewa. Bwana na wabariki katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Nderebo radia makori mando. Raba shatara bosiketeri. Eria mande rebosika mando. Shala da baradia. Selima ante kebelia murianto. Radebosika mande ketelia. Rabo shenderebosika. Thank you Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante e Bwana. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Mando robosika. Manta rabasikete. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa kurudisha ufahamu wa huyo dada. Thank you Jesus. Nguvu ya Mungu bado inatembea kwenye eneo la ufahamu. Ufahamu, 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 ufahamu wa mume wako, ufahamu wa mke wako, ufahamu wa watoto wako, ufahamu wa wazazi wako. Iramosekete, rudisha, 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 rudisha. I restore back. Narudisha, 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 narudisha fahamu zao, narudisha huduma zao, narudisha akili zao, narudisha, narudisha ndoa zao, narudisha ndoa zao, ndoa zao, ndoa zao kwa jina la Yesu. Ndoa, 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 ndoa iliyoibwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanaweza wakamuiba mtu wa ndani kama alivyo, sawa eh? Alafu Wanaweza wakaiba ulichonacho. Kwa mfano, wakaiba ndoa yako, wakaifungia baharini, amen, wakaiweka kwenye chupa. Haleluya. Hata wewe wanaweza wakakuiba wakakuweka kwenye chupa, wanaweza wakakuweka kwenye kitu chochote wanachotaka kukuweka. Amen. Kwa mfano yale mapete makubwa yale watu wanavaa, yale yana majini.
Amen.
Sasa jini ni roho, na wewe wanachokichukua ni roho. So unaweza ukawekwa hata kwenye pete, unaweza ukawekwa kwenye mikoba, unaweza ukawekwa kwenye kitu chochote. Haleluya. Lakini wanaweza wakaiba huduma ulionayo, lakini Yesu anaweza kukukomboa. Yesu anaweza kurudisha.
Amen.
Haleluya. Yesu anasubiri mtu ambaye atasema rudisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuma kurudisha hiyo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, yoyote ambaye mtu wake wa ndani alifichwa mahali, chochote ambacho kiliibwa kwenye maisha yako kikafichwa mahali popote, ninasimama kama kuhani wa Mungu aliye hai, ninasimama kama kuhani wa Mungu aliye hai, narudisha yoyote ambaye alifichwa kwenye pete, yoyote ambaye alifichwa kwenye mkoba, yoyote ambaye alifichwa kwenye kitu chochote, kwenye mashamba, kila mahali, kwenye mabangili, kwenye kila kitu, yoyote aliyewahi kufichwa mahali popote, in the mighty name of Jesus, natamka sasa arudishwe, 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 arudishwe kwa jina la Yesu, arudishwe, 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 irudishwe ndoa yake, irudishwe huduma yake, irudishwe kazi yake, irudishwe kazi, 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 kazi. Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost. Rudisha kila ulichoiba. Fire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rudisha, rudisha afya yake, rudisha watoto wake, rudisha kila ulichoiba, rudisha uzao, rudisha uzao, rudisha uzao, rudisha kibali, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha na wanyang'anya kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen. Amen.
Haupo kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Mambo wenye shuhuda, kuna watu hawaamini. Umepata neema, Mungu ameonyesha. Unaweza ukaongea hapa au ukiongea itakuwa baraka zaidi. Maana hii tunairekodi ili watu wengine, ili tukikutumia mtu mwingine imsaidie kuwa na imani. Sala baradia monte sala daboria moseke, yote mwenye shuhuda. Thank you Jesus, glory belongs to you. Tunarudisha utukufu kwako katika jina la Yesu. Tunarudisha utukufu kwako katika jina la Yesu. Kuna mtu anasikia maumivu kwenye kifua. I command in the mighty name of Jesus. Roho ya giza iliyokaa kwenye kifua cha huyo dada, ninakukemea kwa jina la Yesu. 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 In the mighty name of Jesus. Uachie kifua chake kuanzia sasa, awe mzima kabisa. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Nasubiri shuhuda. Asante Yesu.
Shalom baba.
Shalom.
Nimeingia nimechelewa, nilikuwa ninajaribu kuingia inagoma, lakini baada ya ulivyokuwa unaomba nilikuwa nahisi mwili unaishiwa nguvu, alafu pia ni kama kijasho kinanitoka chembamba, lakini sasa naona niko vizuri, japo nasikia bado mwili hauna nguvu.
Sawa. Okay, tutaomba hapo mwishoni. Mwingine?
Shalom.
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 Binafsi nashukuru Mungu japo nimechelewa, lakini nimemwona Mungu. Kwanza kabisa ni mtu ninayesumbuliwa na ndoto za shule,
Yeah.
na ulipokuwa unaomba hadi sasa hivi yani nasikia kichwani hapa kwenye utosi, yani sika vile kuna vitu vinafunguka.
Alafu pia ulipokuwa unaomba nikasikia chakula kikaanza kutapika.
Amen.
Na mkono wangu yani upande huu wote wa kulia nikawa naishiwa nguvu. Na nilishawahi kuota ndoto kama mbili, niko shuleni, alafu kuna mwalimu akawa na yani anatumia vitu kama nguvu za na ndoto pia niliota juzi, yani naona nilikuwa kijijini,
Ndio.
nikafika mahali nikakuta kuna kitu kimefungwa ndani, kuna maparachichi madogo madogo, nikayakata. Nilivyoyakata nikaona moja kokwa linatembea. Nikasema hii sio kawaida, nikafunga nikaendelea mbele.
Ndio.
Na nilikuwa natafuta mtu wa kunisuka. Nilipoendelea mbele akatokea mama. Akasema ni bora tu nikwambie ujue. Sasa pale tulikuwa wawili, akasema wewe unayeniangalia, kwa nini umenivua koti langu? Kwa nini umenivua mabawa yangu? Nikakumbuka kumbe ni kile kama kimfuko nilichokuta kimefungwa ndani ya udongo, nikakifungua. Baada ya kukifungua nikakuta kuna maparachichi ndani, nikawa yamekatika sababu yalikuwa yameiva. Akasema sasa ole wako. Nikamwambia mimi nina Mungu, sasa hakuna chochote kitakachonipata. Akasema sasa tutaona. Akatafuta, kuna baba mmoja akaagiza watu waweze kuniua. Nikaenda mama mmoja nikamwelezea, nikamwambia kuna mahali nilipita nikakuta kuna kitu kimefungwa, nikakifungua, kumbe alikuwa yule mtu kwa anatafuta watu waniue. Pale pale kukaa kuna vitu vinanitembelea mgongoni, najaribu kukemea lakini ni kama nazidiwa nguvu. Nikaona kuna mbaba anakuja kunikimbiza na nyundo aniue. Lakini nilipokuwa nikikimbia ile nyundo akinipiga hainipati, yani kabla anajigonga yeye mwenyewe. Baadaye nikaona kuna kijana anakuja nalia, anasema naomba nisamee. Nikamwambia kwa nini unalia? Akasema kwa sababu nilijaribu kushindana na mtu ambaye hana hatia, anatetewa na Mungu. Nikamwambia basi usijali, lakini Mungu huyu ninayemwabudu ni Mungu ambaye anatakiwa kuheshimiwa na kuabudiwa kwa mtu yeyote.
Ndio.
Nikamwambia nenda kamwambie kakaangu na watu wote wamwabudu huyu Mungu.
Amen. Sasa wewe ukiwa shuleni walikuwa wameiba akili zako. Ufahamu unaweza ukaibwa. Amina. Kwa hiyo walichukua, uliishia form ngapi?
Ishia la saba.
Ishia la saba. Huo wote wala hukuwa mpango wa Mungu wewe kuishia la saba. Wakichukua ufahamu wakaona bado wanashika uchumi, ndio michezo yao hiyo. Au wanaweka tu moyo mgumu kwa wazazi, wazazi wanakataa. Kwa hiyo mshukuru Mungu, ufahamu wako umefunguliwa. Amina. Yoyote ukiona unasumbuka sana na utosi, huwa ni alama ya ufahamu. Sawa. Kwa mchawi anaweza kuiba ufahamu akachukua yeye akaenda kuweka kwa mtoto wake. Ufahamu unaweza kuhamishwa tu kama nyota inaweza kuhamishwa kwa mtu A ikaenda kwa mtu B. Lazima mjue hicho. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukachukuliwa mzima mzima au akachukua ulicho nacho. Amen. Kwa kuna watu ndoa zao zilishaibwa. Kwa hiyo ataendelea kuishi tu ndoa mpaka irudishwe, iko baharini, ndoa iko kwenye mashimo, iko kaburini, iko sehemu nyingine. Amen.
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 Nimemshukuru Mungu. Amen.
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 Mwingine kabla hatujamalizia kuomba.
Shalom.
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 Wakati unaomba baba, nilikuwa nahisi wakati unaombea ufahamu nilikuwa nahisi nguvu kwenye utosi, lakini sasa hivi haipo, imeisha.
Nafunguliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Kama upo hapo ulikuwa unahisi joto, naomba muandike yote huku chini kama ulikuwa unahisi joto, bali tunaomba. Ehe, mwingine?
Shalom.
Shalom.
Mungu akubariki Pastor.
Amina.
Mimi nina ushuhuda kwenye hili somo ulilolifundisha. Kuna wakati mwingine pia tunanunua vitu ambavyo sio sahihi kwa sababu hatuoni kwa macho ya ndani.
Ndio.
Kuna siku tulikuwa na mkutano pale Uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Ndio.
Muda wa lunch tukawa tumetoka, kila mtu anaenda kutafuta chakula. Kuna wale wamama huwa wanauzaga vitu kwenye mikusanyiko, mwingine karanga, mwingine keki, maandazi. Tukawa tuko kama wanne tunaongozana kwenda kutafuta chakula.
Kwenye makusanyiko makubwa lazima shetani aweke watu wake.
Tumefika pale, kuna mwenzangu akawa ananunua karanga. Mimi nikawa sioni karanga, naona zile karanga ni mavi ya mbuzi
Ndio.
yamefungwa kwenye vikaratasi. Nikamwambia usinunue. Sasa kumbe yule mama ananiona.
Yeah, wanaweza kujua kama unaona.
Na ndio. Akaniangalia jicho baya, nikawa nawapa saini kwamba tutokeni hapa. Yaani nashindwa kuwaambia moja kwa moja pale kwamba hizo sio karanga, ni mavi ya mbuzi.
Mnajifunza, lakini watumishi wazee wa kula half keki.
Amen.
Watu wa half keki.
Somo ulilofundisha leo ni la msingi na maombi pia ni ya muhimu. Wengi wameibiwa pia kupitia hivyo.
Ya kabisa.
Kwa hiyo yule mama akachukia, akanisonya kwa nguvu. Sasa alivyonisonya na mimi nikachukia. Nikamwambia kwa nini unawauzia watu mavi ya mbuzi badala ya karanga? Watu wakaanza kunishangaa. Yaani wanaona kama mimi nimechanganyikiwa. Wao wanaona karanga, mi naona mavi ya mbuzi.
Una matatizo.
Yule mama alinitukana tusi kubwa, afu akakusanya vitu vyake akaondoka. Watu ndo wakana wale walionizunguka wakaanza kuniuliza, kwani kuna nini? Sasa wale sio watu ambao ukiwaambia wanaweza wakaelewa. Ndio. Kwa hiyo nataka kutilia tu mkazo na kusisitiza kwamba hili somo ulilofundisha ni kweli lipo na linafanya kazi duniani. Kwa hiyo tukipata neema ya kufundishwa kitu kama hiki ni cha msingi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna vifungo vingine tumevipata kupitia hivyo vyakula vya kichawi. Kwa hiyo ndio,
Kabisa. By the way, kuna vitu sijavisema hapa kwa sababu sidhani kama kuna watu wataamini. Lakini nataka nikwambie,
ndio Pastor.
yani kuna namna, kwa mfano kuna watu wamefungwa fahamu zao kwa namna ipi?
Ndio,
Hata hayo mavi ya mbuzi hayakuwa tu mavi ya mbuzi,
ndio,
ndani yake kulikuwa na spirit. So wanaweza wakaweka roho ndani ya hivyo vitu, ikakaa roho kwenye maandazi, kwa sababu roho inaweza kukaa mahali popote.
ndio, ndio, ndio.
Amen. Kama ambavyo mtu wa ndani anaweza akawekwa kwenye pete, majini akawekwa kwenye pete, wanaweza wakachukua hata jini likawekwa kwenye maandazi.
Amen.
Si tumeelewana? Unakula ile spirit inaingia ndani mwako. Kwa kinakuwa kibebeo, kama ambavyo inaweza kukaa kwenye pete ukaokota, kumbe jini mahaba ukivaa tu hivi na yenyewe imekuingia. Amen. Unaanza na kuota unalala na mwanaume.
Amen.
Moja ya vitu, that's why sasa hivi hata wigi mtoto wa Mungu ukinunua kwa makini. Shetani yupo kazini, na kwenye haya makusanyiko makubwa haya, kama alivyosema mtumishi, haya makusanyiko makubwa shetani ndo fursa yake. Lazima aweke watu kwenye eneo la chakula, kwenye eneo la maji, kwenye vinywaji, kwenye nini. Ikiwezekana nenda na chakula chako. Haya makusanyiko unakuta mnakutana watu wengi, afu eti nje sio kuna watu wauza chakula.
Amen.
Very dangerous. Ni hatari sana. Shetani analeta watu wake, mawakala wake, mnalishwa vitu. Sababu shetani kazi yake ni kupanda ufalme wa giza, kufisha watu. Kuna watu watakula tu chakula na akiona ameshindwa mwilini anaanza kukulisha kwenye ndoto. Hata kwenye ndoto wewe unaweza ukaona kabisa ni karanga, amen, lakini ndo mavi hayo hayo.
Amen.
Unaweza ukaona ni andazi zuri tu my friend, lakini swala sio andazi. Kinyesi cha Bibi Ashura, sema amen.
Amina.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie kwa kweli.
Amen.
Atusaidie. Nitakuombea macho ya rohoni, sema amina.
Amen.
Wewe ambaye yamepofuka utaona yanawasha. Amen. Wewe ambaye yalikuwa hayapo yameibwa utaona yanarudi na utasikia maumivu na vumilia. Sema amen.
Amen.
Kwa hapo mwishoni nasikia kuomba macho ya rohoni. Sio kalishwa vinyesi, sema haleluya.
Haleluya.
Kuna wengine anasema, kuna mwingine mwenye ushuhuda? Hamna hata mmoja aliyeona jamani. Yote ni vipofu. Eh? Tangu nimejiunga na hisi joto ambalo si la kawaida, halafu mwili hauna nguvu. Nimeandika sababu nimeshindwa kuwasha mic. Mic unabonyeza mara moja tu hicho kialama cha sauti. Baba, mimi nilikuwa nasikia moyo unauma na mapigo ya moyo yanaenda mbio sana, na kama kuna kitu kibaya hivyo. Za ndugu yangu wewe, naona natakiwa tukufanyie jambo, tuongeze tufanye jambo la muhimu hapa mwishoni.
Amen.
Unajua hii huwa inatafsiri nini? Huwa inatafsiri kifungo cha muda mrefu kufichuliwa. Yaani kifungo cha muda mrefu kufichuliwa. Sio wewe ambaye mapigo ya moyo yanaenda haraka, ni spirit ambazo zimejificha. Unajua ninavyosema rudisha rudisha, nataka nikwambie kuna watu kabisa hapa, wengine nadhani upo hapo, umeona unatoka kwenye nyumba, umeona unatoka, kuna mmoja ameona anatoka kwenye nyumba, amelala mahali anainuka. Amen.
Amen.
Usifikiri eti yule ni mtu wako. Amen. Ndio hivyo anaokolewa. Baba, mimi nimeingia kwa kuchelewa, lakini nimejoin nikawa nahisi baridi, baadaye nikawa nalia na nikawa naona kuna watu wapo ndani wamefungwa sanda nyeupe, lakini walifunguliwa wakatoka. Amen. Muona huyu sasa, huyu Bwana amempa macho, ameona. Haleluya.
Amen.
Pia kuna watu wamefunguliwa wengi tu hapa. Yaani kama shetani angekuwaga anaweza kutupiga roba, sasa hivi angekuwa shaniangusha chini. Hakuna kitu shetani anachukia kama kuchukua watu walioibwa, kwa sababu ndo uwekezaji wake, ndo investment yake hiyo. Mwingine, kabla sijamalizia kuomba, Arama sekretari Moshanda Rabaku. Kuna dada mmoja niliwahi kumwombea mimi, moyo wake uliibwa. Yaani moyo uliibwa na baba yake, akawa wengine ni mashuhuda hapa. Nadhani nani huyu? Huyu Dorcas amejoin. Dorcas hii yupo. Si ni nani? Betha au nani alikuwa anajua? Au Esther pia. Huyo dada alikuwa wa Mwanza huko. Alikuwa baba yake alikuwa ameiba moyo anautumia kwenye uvuvi. Huko kwenye ziwa huko. So hata moyo unaweza ukachukuliwa. Moyo sio moyo huo walikopa. Moyo wa mtu wa ndani. Hata ukichukuliwa haufi. Maana roho yako si bado ipo hai. Na haijatengwa na mwili. Mwingine wewe ambao unaogopa ogopa, hebu shuhudia. Ungekuwa ITV sasa, mtumishi wa Bwana, si ndio? Ramos Kateria. Washeni mic. Washa tu mic. Mtumishi, wakati unaomba, mimi miguu ilikuwa inawasha chini ya unyayo. Wewe walichukuaga mchanga wako karabosi kama mafundo, chai wa mafundo. Walichukua hatua zako. We will pray in the mighty name of Jesus. You will be delivered soon. Hakuna mwingine, nimalizie sasa. Baba, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya upendo wako katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Weka mikono kwenye macho yako. Rama sanda rabu kuria musika.
Shala dabaradia moseketeria mando Shelina Morius Kotelia Mahanda Raba Sheterebo Koria Rama Sanda Kuberia Masia, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Baba, naomba sasa mtu wa ndani ambaye aliwekewa magamba ili asione, mtu wa ndani ambaye alifichwa ili asionekane, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite kwenye macho ya mtu wa ndani. Naamuru urejesho wa macho ya rohoni, naamuru urejesho wa mtu wa ndani, urejesho wa mtu wa ndani, urejesho wa macho, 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 macho ya rohoni. The mighty name of Jesus. Kila aliye kipofu aone kuanzia sasa. Aliye kipofu, naondoa magamba kwenye macho, naondoa magamba kwenye macho, naondoa magamba kwenye macho. Mighty name of Jesus. Die in the mighty name of Jesus. Die in the mighty name of Jesus. Die in the mighty name of Jesus. I command your eyes to see. I command your ear now to hear. Kwa jina la Yesu, masikio yasikie, macho yaone. Masikio yasikie, macho yaone. Die in the mighty name of Jesus. Die in the mighty name of Jesus. Mtu wa ndani aone, mtu wa ndani asikie, mtu wa ndani atembee, mtu wa ndani awe hai, mtu wa ndani aishi, mtu wa ndani atembee, mtu wa ndani afanye kama Bwana anavyotaka afanye. Hautatumikishwa tena. The mighty name of Jesus. Hautatumikishwa tena. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu. Naondoa magamba kwenye macho yako. Naondoa magamba, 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 magamba. Kwa Rina magamba, kwa Esther naondoa magamba, kwa Veronica naondoa magamba, kwa Ana Kiwia naondoa magamba. Achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake. Kwa Lina, kwa jina la Yesu, kwa Abednego, kwa Rizi na wengine wote, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Naondoa magamba, naondoa magamba, naondoa magamba, naondoa magamba. Kwa Riziki naondoa magamba, kwa Dela naondoa magamba, kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kuona rohoni. The mighty name of Jesus. Masikio yako yanayowasha naondoa sasa, naondoa hizo pamba za kichawi kwenye masikio yako ya mtu wa ndani ili asisikie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekiteria mando robu sekete mashanda rabasia, kwa jina la Yesu. Naombea nyayo zako, kila aliyechota mchanga wa nyayo zako, rudisha, rudisha hatua zake, rudisha mafundo, uchawi wa mafundo, mafundo ya ufahamu, mafundo ya hatua, mafundo ya kibali, mafundo ya kila aina. In the mighty name of Jesus. Yapasuke, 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 yapasuke. Naondoa hiyo misukule, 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 misukule. Yoyote aliyefanywa msukule, msukule kwa bibi yako, msukule kwenye nyumba yoyote ya ibada za uongo, kwa jina la Yesu Kristo. Na watoa huko, njoo, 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 njoo. Namuita mtu wa ndani in the mighty name of Jesus. Karabo shende rebosika rebosakata, toka kwenye hiyo nyumba, toka kwenye hiyo nyumba, toka kwenye hiyo nyumba, kwenye mashamba, kwenye misitu, kila mahali. In the mighty name of Jesus. Kwenye msitu, kwenye msitu, kwenye mashamba, kila mahali. Njoo, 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 njoo kwenye bahari, hiyo bahari iliyokuficha chini ya bahari na kutoa chini ya bahari. Njoo, toka nje, toka nje, toka nje, njoo, njoo. Kila anayekufuatilia apigwe na radi. Wewe ambaye umezungukwa na nyoka kila upande, nyoka kila upande, na kata vichwa vya huyo nyoka, na kata, na kata, na kata, na kata, na kata, na kata, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, napitisha radi ya moto. Achiliwa, achiliwa, achiliwe, achiliwe, achiliwe. Ya, ya, aachiliwe, awe huru, aachiliwe, aachiliwe, aende kwenye hatima yake, aachiliwe, awe huru, aachiliwe, awe huru, aachiliwe, awe huru, aachiliwe. Na kamata hiyo nguvu inayomzuia, achia huyo mtu aende, achia huyo mtu aende kwenye hatima yake kwa jina la Yesu Kristo. Achia aende, achia aende, achia aende, achia aende, achia aende kwenye hatima yake, achia aende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia aende, achia aende, achia aende, mwachie, mwachie, mwachie. Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost. Aachiliwe, aachiliwe, mwachieni. Namtaka huyo mtu, namtaka huyo mtu. Ni wachawi mmemgeuza mkawa msukule, na wadai, na wadai by the power of the Holy Ghost, Na wanyang'anya kuanzia leo, na wanyang'anya aende kwenye ndoa yake, kwenye hatima yake. Mmemfunga ili asiende kwenye hatima yake kwa jina la Yesu. Na wanyang'anya, toka nje, njoo, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Naita nyota, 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 naita nyota, naita nyota, naita nyota, naita nyota, naita nyota, naita nyota, njoo, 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 naita nyota yake, nyota, nyota, meichukua kwenye ile madhabahu ya giza, naita nyota, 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 nyota ya Ana, nyota ya huduma, nyota ya utumishi, nyota ya huduma, leta nyota yake, leta nyota, naita njoo, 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 nyota ya Lina, njoo, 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 nyota ya Dorcas, njoo, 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 nyota ya ndoa, nyota ya huduma, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya utajiri, njoo, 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 njoo. Imeandikwa, imeandikwa, watu wangu wameibwa, watu wangu wamefichwa, watu wangu wamegeuzwa kuwa mateka, wamefanywa kuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Nami nasimama sasa katika lango hilo, katika zamu hiyo, kwa jina la Yesu. Njoo, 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 nyota yake, naita nyota, naita nyota, njoo, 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 naita nafsi yake, njoo, naita nafsi, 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 njoo, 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 Ana, kokote ulikofichwa kwenye hiyo madhabahu ya nabii wa uongo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo kwenye madhabahu ya nabii wa uongo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, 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 toka huko, toka huko, njoo. Mungu nawavuta, nawatoa huko mlikofichwa, kwenye hilo giza, kwenye hilo giza, kwenye hilo shamba, kwenye huo msitu, kwenye hiyo shule, kwenye hiyo chumba, kwenye hiyo nyumba, kwa bibi yako kijijini, kwa jina la Yesu. Njoo, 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 njoo. Mighty name of Fumba macho. Njoo, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nakuita njoo, nakuita njoo, ng'ang'ania. Haya, moto, moto kila upande, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Hiyo nyota achia, achia riziki, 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 achia, achia. Ana, Lina, Rika, Sita, Mande, Rebo, Shende, Rebo, Kuri, Maana, kwa jina la Yesu, achia hicho ulichoiba, achia nyota ya huduma kwa jina la Yesu. Popote unapoitumia na wanyang'anya, njoo, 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 njoo. Fire. Aha. Malaika wa Bwana wanaenda kila mahali, kwenye mashamba, kwenye madhabahu za giza, wanaenda kuwatoa watu, wanakutoa huko, ndio unatoka. Njoo, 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 njoo. Malaika wanatembea, wanawatoa watu waliofungwa kijijini. Wewe uliye kwenye wewe ambao ulifungwa kwenye hiyo madhabahu ya nabii wa uongo, kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako inachukuliwa na kurejeshwa in the mighty name of Jesus. Rudisha. Aramashinderebosi. Nguvu za Mungu bado zipo kutusaidia, endelea kujiunganisha. Rekitelia mambo robo shendereboko rabashanda Adela Mponda, Adela Mponda, Adela Mponda, Adela Mponda, Adela Mponda, Adela Mponda, na kutoa kwa bibi yako. Fire, go, fire, go, fire, go, fire, go, na kutoa kijijini, fire, kutoa kijijini. Adela Mponda, na kutoa kijijini, na kutoa kijijini, na kutoa kijijini, na kutoa kijijini. Kwa jina la Yesu, macho yako yapate nuru. Nuru ya Kristo ikuangazie, nuru ya Kristo ikuangazie, na kutoa kwenye giza, na kutoa kwenye giza, na kutoa kwenye giza. Wewe ambaye umekuwa huoni rohoni, ni tafsiri ya mtu aliye gizani, na kutoa kwenye giza, na kutoa kwenye giza.
Na kutoa kwenye giza. Nuru ya Kristo ikuangazie. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Holy Spirit. Ora mandere bosekete. Raba shamba raba sekete. Ya mandere bosekete. Wewe nyuma ya kichwa, unasikia nyuma ya kichwa maumivu, ufahamu wako unarudishwa kwa jina la Yesu. Ufahamu wako unarudishwa, narudishwa, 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 narudishwa. Thank you Jesus. Raba seketeri mandere boko. Yes, rudisha. Wachawi na wanyang'anya, waganga na wanyang'anya, mmenyang'anywa katika jina la Yesu Kristo. Washirikina, manabii wa uongo, watumishi wa shetani waliojenga makanisa, kwa jina la Yesu nyang'anya watu wao, na nyang'anya manabii wa uongo, manabii wa uongo mliwakamata kupitia mafuta, mliwakamata kupitia maji, mliwakamata kupitia keki, na wanyang'anya, na wanyang'anya nafsi zao, nyota zao kwa jina la Yesu, nyota zao kwa jina la Yesu, nyota zao kwa jina la Yesu, nyota, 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 nyota. Iko si amando robo sekretari ya masia. Jesus. Wengine mtaona ramani kutoka huko. Shala dada, haya njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Na kutoa gizani, njoo kwenye nuru. Toka gizani, njoo kwenye nuru. Toka gizani. Mponda, Adela Mponda, Adela Mponda, Adela na huyo Adela mwingine, kwa jina la Yesu, na kutoa kwa bibi yako, na kutoa kwa bibi yako, na kutoa kwa bibi yako, na kutoa kwa bibi yako. Hiyo nyumba ya zamani, nyumba ya kijijini, kwa jina la Yesu, toka huko. Kwa hiyo nabii wa uongo, na kutoa kwenye madhabahu ya nabii wa uongo. Wale ambao nafsi zenu zimekamatwa kwenye madhabahu za giza, zimekamatwa kwenye nyumba, zimekamatwa kwenye manabii wa uongo. I command, let your soul be delivered now by fire, by fire, by fire. Natuma malaika wa Mungu kila upande, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Natamka nafsi za watu zirejeshwe kwa jina la Yesu. Na wanyang'anya waganga, wachawi na washirikina, wanga na wanyang'anya, walozi na wanyang'anya, kwa jina mashehe wa uongo. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Kwenye misikiti, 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 kila aliye naso kwenye msikiti namchukua, namtoa huko, namtoa huko, namtoa huko kwenye msikiti kwa jina la Yesu, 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 nachukua, namvuta, namtoa kwa jina la Yesu, namvuta, namtoa, namvuta, namtoa, namvuta, namtoa kwa jina la Yesu. Elia mande rebo seketeli mande. Hiyo ni mali ya Bwana, hiyo ni mali ya Bwana. Na kunyang'anya wewe mchawi, kupiga mijeredi na kumwachia mtu, anyang'anye au misukule, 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 misukule. Yoyote mliyemfanya msukule, msukule anayetembea, msukule aliye hai. Na amuru misukule wote na wavita, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko. Yoyote ambaye amekuwa analishwa nyama za watu, nyama za watu, nyama za watu, nyama za watu, tapika hizo nyama na kutoa huko, na kutoa huko, na kutoa huko, na kutoa huko. Wamekuchukua na wanakulisha, maana yake ni mtu uliyeibwa. Na amuru kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, na kutoa huko wanakokulisha nyama. Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost. Mighty name of Jesus. Eli mamande kete raboshe. Natamani kila mmoja angekuwa anaona kinachoendelea. Ele de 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 beregis remende keteri bokori amande rebosi rekishe dia baraduske dia man. Watu hawa ni watu walioibwa, wameibwa. Watu hawa ni watu walioibwa, wamefichwa kwa jina la Yesu Kristo. Reko jende rebosika mande rebokoria mande reboseke, wamefanywa mawindo. Kuanzia leo sio wewe, sio mawindo. Kuanzia leo wewe haumilikiwi na wachawi wala waganga. Kuanzia wewe sio msukule wa mtu yoyote. I declare and decree kwa jina la Yesu Kristo, you are delivered, you are delivered, you are delivered, you are delivered, you are delivered. Kwa jina la Yesu natangaza, kuanzia leo wewe sio mateka, kuanzia leo hujaibwa, kuanzia leo you are free in the mighty name of Jesus. Uingie kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kazi, kila mahali, kwa jina la Yesu you are delivered, you are delivered, you are delivered.
Adela wote kwa jina la Yesu Kristo. Lekisa Ria Mando, kwa jina la Yesu, you are delivered. Na kutangazia ukombozi, na kutangazia umerudishwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kutangazia umerudishwa kwa jina la Yesu. Wewe sio msukule wa mtu yoyote, au wachawi natamka hasara, na wanyang'anya misukule, na wanyang'anya misukule, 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 misukule kwenye hiyo nyumba, na wanyang'anya misukule kwenye mashimo, na wanyang'anya misukule kila mahali mlikoficha, na wanyang'anya misukule. Walimu waliogeuza wanafunzi kwa misukule, na wanyang'anya kwa jina la Yesu. Waliogeuza msukule ukiwa shuleni, kwa jina la Yesu, na kutoa huko shuleni, na wanyang'anya misukule. Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost. Jesus.
Oh.
Ooh, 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 ay, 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 ay. La, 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 la. Du, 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 du. Ay, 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 ay. Ooh, ooh, ooh. Ooh. Tell peeps in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Haya, nahitaji wafuatao ambao walihitaji kuombewa. Dela Mponda, muendeleaje? Thank you, Jesus.
Namshukuru Mungu na vizuri mtumishi.
Naona nini?
Mimi wakati unaomba mikono yangu imekuwa kama imepigwa shoti ya umeme, nilikuwa nimeweka chini, lakini ghafla imenirusha, imeruka mpaka juu,
Imeruka?
Imerukwa kama ni yani kama nimepigwa shoti ya umeme, mikono nilipokuwa nimeweka chini ikaruka juu, ikaruka juu, alafu nikawa nasikia kupiga kelele
Piga kelele.
Na mguu wangu wa kulia umechomwa sindano mbili.
Yaani umechomwa sindano mbili uli hospitali yangu hapa?
Hapana, wakati naendelea kuomba zimeingia kama sindano mbili kwenye mguu wangu ukatulia. Lakini pia nikawa najiona niko nyumbani kwetu na nazungumza na watu wa nyumbani kwetu kwa lugha ya nyumbani kwetu.
Aha.
Mimi nimechoka jamani.
Ha? Che Karabosika Monde Rebokori. Wewe Dela, ukiweza kuwasha video washa hapo, nataka kukuombea. Sheli Monte Sikateli nikuone. Mande Sikateli Periando. Haya, kwaheri. Namtoa huko kijijini kwao. Haya, njoo. Toka kijijini, rudi. Rudi kwa mtu wa nje. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. The might. Namtoa huko kijijini kwao. Kuanzia sasa ufahamu wake na utoa huko kijijini. Achia ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu wake uachiliwe. Ufahamu wake uachiliwe. In the mighty name of Jesus. Mwachie ufahamu wake. Memchukua kwa muda mrefu ufahamu wake na wanyang'anya huo ufahamu. Haya, leta ufahamu. Leta ufahamu. Leta ufahamu. Leta ufahamu. Namtoa kijijini. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Karabuseketeria manda rabusia. Mwingine nani huyu? Anakimbia riziki na wengine. Aramaseketeria mande rebusia. Thank you, Jesus. Shalom.
Yesu.
Shukuru Mungu Adela.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa kunipenda.
Aha.
Yesu nakushukuru. Umenipenda mimi, nakushukuru.
Thank you, Jesus.
Yesu, asante.
Asante, umenipenda hivyo nilivyo.
Arabosekete. Aha. Ongea tu.
Shalom Pastor.
Shalom.
Wakati unaomba mi nilikuwa napiga miayo kila saa, yani mpaka na yani kichwa kinaniuma, napiga miayo mfululizo mpaka nahisi kama mdomo unachanika. Tokea mwanzo wa maombi mpaka unamaliza, napiga miayo sana na machozi yanatoka, yani mpaka mdomo unauma.
Haya, nakutangazia katika jina la Yesu, roho ya uzito, utumwa wa kila aina, it is over from now in the mighty name of Jesus.
Amen.
Utumwa katika ulimwengu wa roho usiwepo tena, uzito usiwepo tena kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mwingine jamani, nimalize na ibada nyingine inaendelea. Thank you Jesus. Hallelujah. Barikiwa na Bwana wa majeshi. Baba, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya wote uliowafungua. Shukuru Mungu tu, asante kwa wale uliowafundisha, umewalisha chakula katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu,
In the mighty name of Jesus, we give you glory.
uweza ni wako, mamlaka ni zako.
Tunakuinua, tunakutukuza na uona upendo wako waziwazi katika jina la Yesu.
Asante e Bwana, asante, asante Bwana, tunakupenda Yesu.
Narudisha utukufu wote kwako in the mighty name of Jesus. Raba shanda rabo sika baradia.
Heshima na heshima.
Ende ribo sika baradia.
Yes, Lord.
Shalida baradia. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name, amen. Lemenekezia maanda rabo siata. Thank you Jesus. Wale ambao wanasikia msukumo wa kutoa sadaka, namba hapo nimeiweka kwenye kuchati huku 065 11 30 63. Mungu akubariki sana in the mighty name of Jesus. Baba, asante, natamka baraka juu ya watu hao, asiwepo mtu wa kawaida, asiwepo wa kuchoka katika jina la Yesu Kristo. Isitokee nguvu yoyote inayomzuia kuanzia sasa, aende mbele tu, asirudi nyuma. Bwana ukampiganie kwenye kila kitu ambacho anapitia, akawe mshindi, maana imeandikwa katika Warumi 8:37, zaidi ya kushinda sisi tunashinda, rabo shanda rabo sika, kwa maana sisi ni zaidi ya washindi. In the mighty name of Jesus I declare and decree, kila laana inayomfuatilia kwa siri ipofushwe, isimuone tena kuanzia sasa. Avushwe milima, avushwe mito kwa jina la Yesu. Kila darasa analopitia, neema ya Kristo ikamsaidie kuvuka in the mighty name of Jesus. Asiwe wa kawaida tena, asiwe yule yule katika jina la Yesu Kristo. Ninambariki atokapo, nambariki aingiapo kwa jina la Yesu Kristo. Baraka ya Isaka iwe juu yako, ukavune mahali ambapo wengi wamesema hautavuna, ukafanya yale ambayo wengi wamesema hauwezi, kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana yakawezekane kwako kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, you are free from now, uko huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe sio mateka tena, wewe sio mateka tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuna shuhuda moja hapa naomba nisome. Thank you Jesus. Mpigie Yesu makofi. Amen. Thank you Jesus. Baba, namshukuru Mungu, wakati unaita njoo, nilijiona natoka kwenye kajumba ka giza nikaenda eneo lingine, lakini pia wakati unaita waliofungwa kwenye madhabahu ya giza, nilimuona mtoto mmoja anatoka naye anakuja nilikokuwa. Baba, huyu mtoto ni wa jirani yangu, alichukuliwa na bibi yake na akampaka mafuta ya nabii fulani.
Sasa yule mtoto amekuwa na shida ya kuanguka, na akianguka lazima damu zitoke na anateseka sana, na nimeanza kumwombea Jumamosi, na wakati unaomba nikajiunganisha kwa ajili yake. Namshukuru Mungu kwa maana yeye ndiye mponyaji. Sema amen.
Amen.
Najua kuna watu sasa, kuna bahati mbaya, kuna watu wametolewa huko walipokuwa, wengine hawajaona.
Amen.
Sasa au kuna mwingine aliona? Kama uliona na wewe, naomba utume hapa, kuna watu wengine itawasaidia. Baba, asante kwa shuhuda hizi zote, nazifunika na damu yako katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Huyo dada yuko free kuanzia leo. Wewe sio mfungwa tena, au uko chini ya giza tena, bali unaongozwa na nuru ya Kristo. Umetoka kwenye nyumba hizo, umetoka kwenye vifungo hivyo, in the name of Jesus.
Amen.
Na huyo mtoto au wadada waliokuwa kwenye mashimo, na huyo dada ambaye alikuwa kwenye makaburi, kuanzia leo hautaota hiyo ndoto, kwa kuwa umetoka kwenye kaburi hiyo katika Amen. Barikiwe sana, niwatakie siku njema.
Amen.